Mke wangu, umeona kilichotokea leo kijijini?
Nimeona na nimeogopa sana. Mpaka sasa hivi moyo wangu unadunda kwa hofu. Yule ni nani?
Hiki kijiji kimeingiliwa. Huyo mtoto anaonekana sio mtoto wa kawaida kabisa.
Mume wangu Masanja, kuna haja ya kutoa taarifa kwa wanakijiji wengine?
Hapana, tusubiri kwanza.
Kwa nini tusubiri tena?
Mimi nimesikia radi ikipiga kama mara tatu hivi, lakini sikuona mvua ikinyesha.
Mume wangu, huenda kashuka kwa mwanga, sio binadamu wa kawaida. Ni mizimu yenye mafunzo.
Lakini methali inasema usicheze na kivuli cha mtu usiyemjua. Huenda ni roho ya jana.
Mume wangu, mtoto hana jina, tumwite Mwangaza.
Hapana, hatutamwita chochote. Hatupokei mizimu ndani ya hii nyumba.
Kukataa zawadi kwa hofu ni kufunga milango ya baraka.
Baraka hazishushi kwa radi na mwanga wa kuzimu. Asha, hivi unakielewa nachokizungumza?
Ninauona mwanga wa mtoto. Ameletwa kuja kuziba ufa wa giza lililoachiwa na Rahma.
Siri yako ipo salama, wewe ni mama wa nuru, lakini giza linafika haraka sana.
Wasipopambanua mwanga na kivuli, huangukia shimo la mizimu.
Nimekuja kumlinda mtoto. Rahma tayari yupo duniani kumwangamiza.
Niliota hiyo ndoto, mtoto atakuwa kwa amani.
Sijui alishukia wapi. Jukumu langu la kwanza kufahamu alipo.